Heshima yako ewe mkuu wa majini na majinuna, nimeitikia wito wako.
Asante. Devil my son. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hawakuletwa duniani ili waje kuteseka. Watu waliletwa duniani ili waje kufurahia matunda ya dunia. Ninamaanisha kwamba dunia ni paradiso ndogo. Dunia ni nini?
Ni paradiso ndogo.
Sasa ndani ya paradiso kuna kila kitu. Kuna utajiri, kuna kila aina ya raha, lakini watu hawajui ni namna gani wanaweza kuipata. Sasa nataka nikutume duniani ili ukawasaidie watu.
Nimekuelewa mkuu wa majini na majinuna.
Hakikisha kwamba mwanadamu yeyote atakayetusujudia sisi kama devils ndiyo utakayepaswa kumsaidia, na yeyote yule atakayevunja masharti ya devils basi utapaswa kumwangamiza mara moja.
Sawa sawa, ewe mkuu wa majini na majinuna, nitafuata utakavyo.
Asante.
Oh, oh,
Bila shaka wewe ni mwanasheria baba. If I'm not wrong.
Yeah, sure. You are not wrong. I am. What's wrong with you?
Wewe ni msomi sana mpaka umefikia hatua umekuwa mwanasheria katika familia yetu. Unaelewa nini kuhusu mapenzi?
Why unexpected question? Mapenzi? Do you mean love? I don't know how to explain it, but love is beautiful thing. And love is everything in this world. Na sidhani kama dunia hii ingekuwa ina amani au furaha kama kungekuwa hamna love. So, kwa kifupi ninavyojua, mapenzi ni kitu bora na ni kitu kizuri ambacho kinaicontrol dunia. Msomali, labda nikwambie jambo moja. Mimi nimekuja hapa, nimeheshimu sana wito wako kwa sababu wewe ni binti wa bosi wangu. Mimi na baba yako tunaheshimiana sana. Wakati umenipigia simu, nilikuwa nina mteja pale ofisini kwangu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba niende nikamalizane naye. Nikishamalizana naye tu, I'll back here to explain well about love. You understand me?
I understand.
Don't worry, I'll back.
Okay.
I'm sorry.
oh, oh.
Have a good luck.
Dua zangu za kuku lini zitampata mwewe? Naiwaza hiyo siku nitakayokupata wewe. Ona nikatiri, ananiathiri akili yangu kutwa ni mwaze. Oh, oh, Mungu akupi unachokipenda bali unachostahili. Unamng'ang'anya sikupenda, asa si ugaili.
Usidhani kama nimekuja hapa kwa ajili ya kuchekesha. Sina mzaa na mtu yoyote yule.
Katika hili sicheki na nyani, kwa sababu najua nitavuna mabua. Wewe ndio unampotezea malengo dadangu na kumpotosha. Alafu dadangu imefikia mahali ana anayemsikiliza yoyote yule zaidi ya mpuuzi kama wewe. Sasa kama hujui, dadangu ni mke mtarajiwa wa mtu ambaye ana malengo naye, sio katika upuuzi ambao unataka kumpelekea wewe. Ameanza kuwa kiburi, ana heshima, ajui la mtu yoyote kwa sababu ya umalaya unaomfundisha wewe. Eti kuna mtu anamsumbua, ni nani huyo?
Kaka, kwa nini unafosi niolewe na mwanaume nisiyemtaka wakati mwanaume wa ndoto zangu ninaye? Sihitaji kuolewa na mwanaume unayemtaka wewe. Labda hafufuke mama aliyokuwepo kaburini haje kuolewa naye.
Pumbavu, fafuta zaunda. Ni mjinga kiasi gani wewe? Unaweza kunijibu mimi neno lolote? Na huyo mama unayemtaja, je, mimi niliyetanguliwa kulinyonya hilo ziwa ningemuua mama wakati ananizaa? Wewe na hicho kiburi chako ungeshuka katika huu ulimwengu? Unataka kuniambia umekuwa sasa eh? Unajaribu kuchezea ndosi? Hichi kichwa akijawahi kujaribiwa na mtu yoyote. Mimi ndo Mgaya, chapa ng'ombe, chini almasi juu pamba. Nitakuonyesha mpumbavu wewe. Na wewe mjinga wewe, iwe mwanzo leo, mwisho leo kuambatana na huyu dada yangu. La sivyo pombe kwako itakuwa sumu. Alafu mahubiri ya kanisani utakuwa unayakimbilia. Nitakubadilisha mawazo ya kuamini.
Pumbavu! Yaani angechelewa dakika 2 tu ningempiga ngumi huo mpaka angerudi kuwa mdogo ule tolu. Anampiga kibao mbele yangu. Mimi nipo hapa anampiga.
Kila nitokapo jua
Yaani natamani ile picha lirudiwe. Natamani lirudiwe lisirudiwe.
oh, majuto
Yaani mngenipa nafasi dakika 2.
duniani yote naye angeishi, hata sijui kosa lake nikamtoa dunia.
Na hakikisha mtu anapoa damu. Pumbavu.
Leo mawazo yananimaliza vibaya vibaya, mawazo mawazo vibaya vibaya, yataniua mimi vibaya vibaya, haya mawazo vibaya vibaya, oh vibaya.
The devil.
Kijana, umefuata nini katika nyumba ya The Devil?
Kilichonileta katika nyumba ya The Devil ni mapenzi.
Mapenzi? Watu wengi wanaokuja katika nyumba ya The Devil wanafuata utajiri, wawe na maisha mazuri, wawe madiwani, wawe maraisi. Kwa nini wewe mapenzi?
Unajua jinsi gani mapenzi yanavyouma. Unayempenda akupendi, na kama unaweza kuwapa watu utajiri, mali na ubunge, udiwani, basi mapenzi ni kitu kidogo, unaweza kunisaidia.
Ujio wako umekuwa ghafla sana. Umefuata nini katika nyumba ya The Devil?
Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'anya asiyekupenda, asa si ugai.
Hivi ulikuwa unajielewa kweli? Ulianza kunipanda kichwani. Nani anakupa hicho kiburi? Hicho kwa kinakufanya uwe jeuri pale uweze kuniambia neno lolote ni nini? Tunafanana sasa eh? Eh? Sasa siku nyingine ukidiriki kuyafanya hayo, watakuja wakuokote. Na ndugu wote watakuja kunidharau mimi kwa mambo niliyofanya. Nitafanya ufala, ujinga.
Kichwani mwaze.
Nenda.
Ooh, ooh, oh na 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 na, oh na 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 na, eh, eh, oh, ooh, eh.
Msomali, nikwambie mara ngapi kama nakupenda? Mimi mbona mwanaume kama wanaume wengine? Nakupenda. Nakupenda.
Hivi wewe mwanaume, mbona ni king'ang'anizi sana? Umezunguka dunia nzima, haukuona na kingine zaidi yangu? Nimesema sikupendi, sikutaki, sikuhitaji.
Naumia Msomali, naumia. Na leo kuthibitisha kwamba mimi nakupenda. Leo nipo lazi kutangaza mtaa mzima wote kwamba mimi nakupenda. Msomali, nakupenda.
Leo iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha kuniambia vitu ambavyo havieleweki.
Ooh, oh na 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 na, oh na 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 na, eh. Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'ania asiyekupenda, asa si ugaili. Unayempenda hakupendi wewe, anayekupenda umpendi wewe. Unabaki kungoja akupende yeye, kwa mawazo nako ndani umuone yeye. Dua zangu za kuku lini zitampata mwe.
Yesageda, ni nini hiki? Kwani unang'ang'ania usipopendwa wakati mwanamke ninayekupenda nipo hapa? Yesageda, nakupenda, nahitaji uwe baba wa watoto wangu, na wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Niache! Nikwambie mara ngapi kwamba sikupendi?
Sio hivyo tafadhali, kuomba, mimi nakupenda, usinifanyie hivyo tafadhali.
Hebu niache, sikupendi.
Ooh, oh na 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 na, oh na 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 na, eh, eh, oh, ooh, eh.
Umefuata nini katika nyumba ya The Devil?
Nimekuja kwenye jumba la The Devil. Nahitaji niwe diwani tena.
Nitakusaidia kuwa diwani, lakini kwa sharti moja tu. Inatakiwa umtoe kafara mtoto wako wa pekee na umpeleke katika nyanzo za makaburi, na utalala naye ndani ya siku 7. Alafu siku ya 7 utakuja katika nyumba ya The Devil. Nitaweza kukupatia dawa ya kukufanya wewe uwe diwani.
The Devil, hakuna njia nyingine, naomba nisaidie ya kuweza mimi kuwa diwani miaka 5 iliyobaki, maana mtoto nimebaki naye mmoja tu, na ukiangalia kizazi changu nishakitafuna. The Devil, naomba mnisaidie.
The Devil akiamua kitu waga hapangiwi na yoyote. Fanya nilivyokuambia.
Siku zote mtu akitafuta anachokitafuta atakipata. Ona wengi wanapoteza watu kwa uchu wa madaraka.
Mkuza, karibu.
Asante Mgaya, hapa nimejaa vitu hivi viwili tu, nimpate mwanamke wangu au hazina niliyokupatia.
Lakini Mkuza, kwani kuna kipi umesahau? Kuna jambo lolote ambalo haulikumbuki? Mbona haya makubaliano ya mimi na wewe yalikuwa ya kirafiki tu, na nia ni kuijenga amani, sio shari. Lakini ninavyokuona mwenzangu, haukuja kwa amani.
Nisikilize tena, unisikilize kwa umakini sana Mgaya. Mimi sio mpumbavu wa akili na sio mlemavu wa akili. Kila siku ngoja ngoja ngoja, hii inanichosha mimi.
Mkuza, wewe haujui mimi madhira gani nayapitia kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya huyo mke wako. Mimi sipo kwa ajili ya wewe. Wewe ni swaiba wangu na wewe unalijua hilo. Nikuahidi tu kwamba nitalitengeneza kadri ya uwezo wangu.
Hazina niliyokupatia ni juu ya mwanamke huyo nitaka kumuoa. Sijui unanielewa? Lakini sasa mimi nakupa hizo siku 7 ulizohitaji wewe, ila zikiisha hizo siku 7, Mgaya, kama nisipompata huyo mwanamke utaunda uadui mkubwa na mimi, tena mkubwa zaidi. Na tena kingine, utanipa hazina niliyokupatia. Vinginevyo utaiona sura yangu ya pili, sura iliyojificha chini ya kaburi usiku. Nikirudi hapa kwako, nataka mke wangu au hazina yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Leo mawazo yananimaliza vibaya vibaya, mawazo mawazo vibaya vibaya, yataniua mimi.
The Devil, unajua jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Inawezekana vipi atolewe kafara ili nimkose? Mimi nipo radhi kufanya kitu chochote ili niweze kumpata yule mwanamke. Nisaidie.
Oh, unahitaji msaada wangu, si ndio? Una mama?
Ndio mama ninaye, lakini alinitelekeza wakati nipo mdogo sana.
Sasa basi, inatakiwa utembee na mama yako.
Siku zote mtu akitafuta nachokitafuta hatakipata.